Nimeona nisiwe mchoyo kiasi hicho, kiasi cha kushindwa kukuletea story ambayo imenifanya mimi nijifunze kitu. Maybe wewe pia unaweza ukaenjoy na hii kutoka kwa Tanasha Donna 254 Kenya, kwa ndugu zetu ama mashemeji zetu, au vipi bwana? Tanasha Donna sasa hivi watu wanamuita motivator kwa sababu ameanza kuwa inspire girls tangu walipomfahamu kwenye mambo ya kimuziki, lakini pia kwenye mahusiano, baada ya kuwa kwenye mahusiano na msanii maarufu kutokea hapa Tanzania Diamond Platnumz. Kwa nini watu wanamuita Tanasha Motivator? Kwa nini watu wameanza kumsifia? Nazungumzia mafans tofauti tofauti wameanza kumsifia kwamba inawezekana umekuwa au vipi, ndio maana sasa hivi una tuinspire hivi kuweza kufikia sehemu fulani. Hii imetokea baada ya bidada Tanasha Donna, ukiachana na zile picha ambazo huwa anatupostia mara kadhaa, lakini leo ametumia ukurasa wake wa Instagram kuelimisha umma ama jamii, au vipi bwana? Tanasha ameandika maneno fulani hivi ya Kiingereza, lakini nitakutafsiria hapa Kiswahili chake anachokimaanisha ama alichokiongelea ni kwamba ameandika usiwe mtu ama usijichukulie mtu ambaye huna thamani. Unajua zile, yani unaweza ukawa unajishusha sana, lakini usijue kama thamani yako ni kubwa sana mbele za watu. Yani kuna watu ambao huwa wanapenda kujishusha, unajua zile, halafu thamani yako ukaiona kama hamna kitu hivi ama huna thamani. Hapa pia utakutana na wale ndugu zangu ama watu ambao huaga wanapanic sana wakipatwa matatizo ama jambo fulani kiasi cha kuamua ama kufikia mpaka kujinyonga, unajua zile. Sasa hii ndiyo Tanasha ambayo anaizungumzia. Kwangu mimi ni maneno mazuri sana, sijui kwako wewe mtazamaji, kwa sababu comment yako ni muhimu sana. Ukitia hapo chini na sisi tukapita nayo, basi inakuwa ina make sense vizuri kabisa, kwa sababu Tanasha Donna bwana, licha ya umaarufu ambao ameupata, na hii ndio maana halisi ambayo sisi huwa tunaita kioo cha jamii. Kioo cha jamii maana yake ni kuelimisha watu. Kuna mambo mengi ambayo watu watajifunza kutokea kwako, lakini pia mazuri tuchukue na mabaya tuyaache ama tumwachie mwenyewe ambayo tunaona hayatufai, lakini yale mazuri tunaishi nayo. So ushauri wa bibie Tanasha Donna kwa wanazengwe ama wa TZ, wa Tanzania wenzangu, ni muhimu kama tutaishi nao na kuufanyia kazi, kwa sababu bidada ameamua kujikunja. Unajua kitendo cha kuandika maneno mazito kama hayo sometimes unaumiza kichwa tu kwamba niwapelekee nini mafansi wangu huko waliko waweze kuenjoy siku ya leo nikiwatumia kitu kama hiki. Na hivyo ndivyo amefanya bibie Tanasha Donna, kutumia muda wake vizuri kabisa kukushauri wewe ambaye inawezekana unajishusha sana thamani na kuto kujiona wewe ni kitu mbele za watu. Hii ni mbaya sana, ameongea bibie Tanasha Donna. Bwana, kwa hiyo kama unafikia sehemu ya kujiona wewe si kitu mbele za watu, inakuwa haipendezi. Na hii si haipendezi kwako tu, hata kwa Mwenyezi Mungu haikai poa kabisa. Jipe thamani wewe, hapo ndipo wengine watakupa thamani kama ambavyo unastahili. Ukijishusha wewe, basi amini ya kwamba kila mtu atakuchukulia easy na poa tu kwamba wewe ni hamna kitu. Kwa upande wangu naamini itakuwa imekujenga wewe Mtanzania ama Mkenya, mtu kutokea Uganda pia Niger, wapi South Africa, kama utafanyia kazi swala la kuto kujishusha thamani. Yani wewe ni wa muhimu zaidi ambavyo vile unajifikiria, na ndio maana upo hai mpaka leo. Wanakufa watu wakubwa, wewe bado unapumua tu. Mwenyezi Mungu anayo sababu ya kukuweka wewe hai, na ndio maana amekupa muda ama pumzi ya kujidai mpaka leo, ikiwa wengine tayari wamekata utepe au vipi. Cha msingi ni kutambua thamani yetu na kuendelea kuifanyia kazi yale mazuri ambayo tunataka kuyafanyia kazi. Anaitwa Tanasha Donna kutokea 254 Kenya, ex girlfriend wa Platnumz Diamond, lakini pia mzazi mwenzake na Diamond Platnumz, shemeji wa taifa kutokea Kenya, lakini pia wa Tanzania. Tunaenjoy kuwa na aina hii ya mashemeji kutokea nchi tofauti tofauti, kwa sababu wanatufanya sisi tu feel good, tuendelee kuenjoy na siku zizidi kwenda poa kabisa kama ambavyo tumekuwa tukienjoy. Ya bwana, kwa leo ni hayo tu. Mimi nimeamua nikusogezee story hii hapa uishi nayo na upate cha kujifunza, huenda kikakujenga kwenye akili yako na maisha yakawa poa zaidi.
Tukutane time nyingine wakati kama huu. Naitwa Samba, hii ni Gospel Unlock. Nafikiri kesho ni siku bora zaidi. Usiache kutazama vipindi vingine vya Gospel Unlock kwa sababu tupo hapa kukuhabarisha na kukufanya siku yako ikawa poa sana. Time nyingine, chao.